Uandikishaji ni ulionileta hapa ni kuhamasisha wananchi wajitokeze wajiandikishe kwenye orodha ya daftari la wapiga kura ambalo ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lile ni tofauti kabisa na lile linasimamiwa na tume, lile la kwanza nililosema, lile lingine tunalisimamia sisi wenyewe, na kama tulivyosema kwamba tutaanza wananchi wataanza kujiandikisha tarehe 11 mwezi huu na litaenda mpaka tarehe 20. Kwa hiyo kuna utofauti huo. Kwa hiyo mwananchi akiwa na kile ama kitambulisho cha tume haimaanishi atakuwa na sifa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Atakuwa na sifa pale ambapo atakuwa amejiandikisha kwenye daftari ile ambalo linaanza tarehe 11. Kwa hakika tumejipanga kwa sababu kwenye halmashauri nzima tuna vituo 190 na kwa population ambayo tumeikadiria ama idadi ya watu ambao tumewakadiria na kwa idadi ya siku hizo, kwa kweli tuna uhakika tutakidhi. Lakini na watu ambao tunaenda kuwateua ama kuwaomba kuwapa kazi ya kutusaidia kuandikisha, tunadhani watakuwa na kasi ya kutosha kuweza kuandikisha wananchi wa kutosha. Kwa hiyo pakitokea msongamano, sisi tu kama timu tuko tayari kutafuta minzi nyingine ya kuweza kukabiliana na hilo litakalojitokeza. Lakini kwa jinsi tulivyovigawa vikundi ama vituo, tuna uhakika kwamba wananchi wakijitokeza wataandikishwa kwa wakati ili waweze kuendelea na shughuli zao bila kuchelewa. Ni uchaguzi keze wale wanaotaka kugombea, lakini wale wanaoenda kuwachagua hao wajitokeze wajiandikishe, na wagombea wenyewe pia wanatakiwa kujitokeza wajiandikishe. Ana maono ya kuwasaidia kama mtaa, ni muhimu sana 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 mjitokeze mjiandikishe ili muweze kumchagua mtu ambaye nyinyi ni wa mapenzi yenu. Lakini usipojitokeza manake kuna uwezekano akachaguliwa mtu ambaye wewe kura yako ndio ingesaidia kumchagua mtu ambaye wewe unaona, basi utanungunika kwa miaka mingine mitano bila sababu ya msingi. Kwa hiyo wananchi wajitokeze wajiandikishe ili waweze kumchagua. Alafu ni haki ya kidemokrasia ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria zetu na katiba. Kwa maana ya wagombea, kuna sifa nyingi. Kanuni ya 15 ndio imeainisha sifa zile. Raia wa Tanzania miaka 21 kama nilivyosema, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili na Kiingereza, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, ni mkazi wa eneo la mtaa husika, lakini ni mwanachama wa chama cha siasa na ameidhinishwa na chama hicho, lakini pia awe na akili timamu. Hizo ni sifa ambazo zimeainishwa kwenye kanuni ya 15. Lakini kama nilivyosema, taratibu mbalimbali za uteuzi zinaendelea mpaka zile kanuni ya 17 inataja, 16 pia inaongelea sifa ambazo akiwa nazo atakuwa amepoteza kuwa mgombea. Kwa hiyo na tumewasisitiza wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wetu wahakikishe ofisi zimefunguliwa kwa mujibu wa maelekezo fikia kata husika. Lakini kwenye ngazi ile ya mtaa kuna aliye juu yao pale anaitwa mtendaji wa kata ambaye ni msimamizi wa uchaguzi msaidizi kwenye ngazi ya kata. Anawajibika kuzunguka kila kituo katika eneo lake na kuhakikisha kimefunguliwa kwa masaa yale ambayo, ili pasitokee udanganyifu wote na malalamiko yote. Lakini iwapo kutatokea tatizo lolote, nimewaomba vyama, simu yangu iko wazi, wanipigie ili tuweze kukabiliana na hizo changamoto. Lakini kwa hakika kwa jinsi tulivyojipanga na kwa miongozo tulioitoa, tuna hakika vituo vyetu vitakuwa wazi kwa masaa ambayo yameainishwa kwenye sheria. Nafasi ambazo zitagombewa, kuna mwenyekiti wa mtaa, lakini kuna vile viti vya wanawake maalum, lakini kuna viti vya wajumbe mchanganyiko, kwa maana ya wanawake na wanaume.
Tukio kubwa ambalo linafuata pia kuna swala zima la uandikishaji ambayo itafanyika tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba 2024, ambao uandikishaji utafanyika kuanzia saa 2 kamili hadi saa 12 jioni kila siku kwa siku hizo. Lakini pia tukio jingine ambalo linafuata ni siku ya tarehe 25 Oktoba, kuwa na swala zima la kukoma kwa uongozi kwa hao viongozi ambao wako madarakani. Kwa mujibu wa kanuni inaelekeza kwamba kabla ya siku ya uteuzi, siku 7 kabla ya uteuzi, viongozi waliopo madarakani ambao wenye viti, wajumbe wa kamati ya mtaa watakoma uongozi wao. Baada ya hapo, maana yake hakutakuwa na shughuli yote ambayo itafanywa na mwenyekiti wa mtaa au mjumbe wa kamati ya mtaa. Badala yake majukumu yote yatafanywa na mtendaji wa mtaa.